Una furaha Madee? Leo una furaha?
Unazungumzaje mchezo Madee?
Rais, leo una furaha?
Blaza, kuwa mzalendo blaza, kuwa mzalendo blaza, ongea na Watanzania.
Unazungumzaje?
Rais, mbona unavimba sana? Mzalendo blaza, ongea na Watanzania.
Nitaibiwa hapa.
Rais, ongea blaza. Wewe ongea blaza, ni mzalendo.
Sawa.
Tunakutegemea blaza wewe. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako blaza, tunaomba ushirikiano wako blaza.
Basi tusogee kidogo ili nipate nafasi tuongee.
Wape ujumbe mzuri wa wanahabari wetu.
Tusogee kidogo. Maiki zote naziona hizi.
Sawa blaza.
Tulia basi.
Maiki zote naziona, tu relax basi. Ngoja nivae mawani.
Blaza. Blaza.
MADEE, tumeshuhudia dabi, mmeibuka tena ushindi wa bao 2. Watu wa Tilisi walitegemea labda leo mkono ungerudi na magoli ya mapema. Kwako ulilionaje?
Uzuri ni kwamba hii mechi ilikuwa wazi toka tulivyotangaziwa kwamba tarehe 20 kutakuwa na hii mechi. Kwa hiyo mashabiki wengi wote wanaopenda mpira matokeo haya waliyatarajia, walikuwa wanajua nani anaenda kupata pointi 3. Kwa hiyo nafikiri hili swali ni jepesi sana hata ukimuuliza mtoto wangu mdogo.
Unaamini leo Yanga walikuwa kwenye kiwango chao bora?
Yes, of course Yanga walikuwa kwenye kiwango kile ambacho sisi tunakitarajia, lakini kuna namna tu zingine ambazo za kiufundi, mimi sio kocha, lakini kuna namna nimegundua kwamba hatujacheza kama ambavyo tunaionaga Yanga yetu, lakini pointi 3 ndo kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji. Yes.
Ruchu ndio kocha wa mwisho kuwafunga Simba nje ndani. Wamepita makocha wengi. Sasa amekuja Angel Miguel Gamondi. Una nini la kumwambia Gamondi baada ya leo?
Bwana yule Gamondi namfananisha na Arsene Wenger. Namna ambavyo falsafa yake inavyofanya kazi. So sitaki kumwambia chochote. Mimi nataka kumwambia tunataka tuendelee kushangilia kila siku tunapokuja kwa Mkapa hapa tukiwa tunacheza na mnyama. Sisi tunataka kushangilia tu kila siku.
Neno lako ambao wao walimbeza Guede kwamba mmepigwa, una nini la kuambia?
Alafu kuna mwana nilikuwa namwambia kuhusu Guede, ujue. Yule Guede watu wanashindwa tu kumuelewa. Guede jitu fulani vila mtumba linaweza kuzuia mpira na kureceive na kucheza ambavyo inatakiwa ucheze ule mpira. Guede bonge la striker. Guede mimi ni kati ya watu wachache sana wa mwanzo ambao walikuwa wanapinga wale wanaosema kwamba hamna kitu, hamna kitu. Ukifuatilia vizuri Guede ndo jitu ambalo limetupeleka robo finali. Guede leo limetupa ambalo limetuweka kwenye uhai mzuri. Kwa hiyo Guede ni bonge la striker, ndo striker wa kisasa, anatakiwa awe vile na receive mpira unatoa pembeni, unaendelea na mambo mengine. Mambo ya kufunga hayo yanakuwa Stefano obvious, kila siku tunamuona yuko sawa, hana shida yoyote yule bwana.
Kiwango cha Stefano.
Yaani bado tuko naye sana.
Aliwafunga ni yule ambaye mlikuwa mnambeza Fred. Unazungumziaje? Golikipa Chali.
Yes, nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja hivi. Unajua yule Fred kaingia kipindi cha pili, unajua ule muda alioingia ndo tumeona Simba wanaweza kufika mpaka pale kwenye boksi la 18 letu. Ile jamaa mipira ikija linaweza kuifuata juu, kuweka chini, kusumbua mabeki wetu. Mchezaji mzuri, sema yuko kwenye timu ambayo kwa sasa sio nzuri.
Neno lako kwa wanayanga.
Yanga bingwa.
Yeah?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.